Hamjambo tena. Haya, wacha nisikie harambee, harambee. Eti Bungoma mna nimekuja hapa kuwaeleza hivi kwa sababu zamani mimi nilikuwa waziri wa usalama. Kuna mambo ambayo yanafanyika hapa, na nilisema zamani nilikuwa waziri wa usalama, ya kwamba watu wanaingia wakati wa riot vile tuliona last Wednesday na Sabasaba inakuja Jumatatu, alafu watu wanaingia town wakiwa na rungu na kisu, wanapora mali ya watu, goons wanaletwa huko, alafu serikali inatuambia eti ni upinzani imelipa hao watu. Sisi tuko na namna ya kulipa watu kama hao? Sisi hatuna namna ya kulipa goons. Na niseme hivi leo hadharani, tusikizane zamani, sababu unajua wakati wa mambo ya usalama, mambo ya usalama ikifika na stability ya nchi, hiyo inatugusa sisi wote. Hakuna serikali, hakuna upinzani. Tunataka nchi yetu iwe na usalama na tukae pamoja na serikali. Mimi nasema hivi nikijua kwamba hakuna mtu ambaye ana uwezo kuliko serikali kujua kila kitu. Kama kuna mtu analipa watu, serikali lazima inajua ni nani analipa watu, ama namna gani? Kama kuna watu ambao wanabeba rungu kuingia town, lazima serikali inajua ni akina nani. Hawawezi kusema eti watu wanabeba rungu wameingia hapo kuvunja maduka ya watu, wameleta na watu wapinzani. Mbona hawajawakamata? Sababu walikuwa huko na polisi wakifanya hayo maneno. Nyinyi mnakubali maneno kama hayo? Huo ni uongo, na hizi ambazo tunaambiwa hapa stori za uongo kila wakati, badala ya watu kufanya kazi yao ambao nyinyi mmewapea, kazi yao ni kusema stori na uongo kila wakati. Sasa unajua nyinyi wananchi mmeamua na Gen Z mnasema mnataka kazi ifanywe, tuache mambo ya story. Mnataka story ama kazi? Story ama kazi? Nionyeshe wale mnataka kazi, tufanye kazi. Kazi ya kutumikia taifa la Kenya. Na tunawaambia hawa viongozi wa serikali hawawezi kusingizia wakati kazi iko ya kulinda taifa la Kenya, ama namna gani wananchi? Kwa hivyo matata ikitokea, watu wetu wakiuawa, wamelipwa kuja kuharibu biashara ya Wakenya, wao lazima wajue ni nani na watuambie ni nani. La mwisho, viongozi wa serikali hawawezi kusema kuna mtu ambaye ana uwezo zaidi ya serikali. Mimi nawaomba hao ndugu zetu wako kwa serikali wasikie yale ambayo wanasema. Are they telling us that they are irredeemably in polisi wapelekwe kwa koti? Mimi nawaomba wananchi tusikubali mastori haya, tuendelee tukae pamoja. Mwisho, Ninawaomba vijana wetu na wananchi wote na imani na nchi itarudi kwa serikali inayoaminika. Mnataka serikali inaaminika? Nionyeshe kwa mkono wale mnataka mabadiliko. Asante sana na Mungu awabariki.
Asante sana Mheshimiwa Matiang'i. Nafasi sasa ni ya JB Muturi ambaye alikuwa Attorney General wetu wa taifa la Kenya.
Watu wa Bungoma muko? Watu wa Bungoma muko? Watu wa Bungoma muko? Mumefurahia wageni? Si mimi ni mtoto wenu? Si nimewaletea wageni? Mumefurahia wageni? Nataka kuambia kitu kimoja. Vijana munisikize sasa. Naomba vijana yangu munisikize sasa, si ndio? Mimi ni mmoja wenyu. Mimi nimezaliwa hapa. Mimi husimama na nyinyi. Lazima tutembee na hawa viongozi tuweze kubadilisha Bungoma. Muko tayari? Muko tayari kutembea na Riggy G? Kutembea na Kalonzo? Kutembea na Eugene? Kutembea na Natembeya? Kutembea na Muturi? Kutembea na Mukhisa? Tubadilishe Bungoma ili pia nyinyi muweze kuwa na pesa kwa mfuko. Vijana muko? Kabla sijaongea, juzi mlikuwa mmeshikwa, si ndio? Mlishikwa, si ndio? Nilisimama na nyinyi ama sikusimama na nyinyi? Nilisimama na nyinyi ama sikusimama na nyinyi? Ule wakili ambaye alikuja kotini akahakikisha vijana wamewachiliwa, niko naye hapa, anataka wasalimie. Ndiye kuwasalimia.
Hasira za nini we Kasongo? Hasira za nini we Kasongo? Wataka kuniua bure Kasongo. Kenya si yako nami si yangu na sio ya mama yako. Chukia nini kati yangu mimi na wewe? Nasema makosa we Kasongo. Harambee! Harambee! Tosha, hajatosha? Baraza yuko sawa, yuko sawa. Wapi nduru ya baraza? Wakati wa kujikomboa umefika na ni sasa, na kama sio sasa ni sasa hivi. Wapi wapi, nipatie Wiper, Wiper. Nikisema Wiper unasema komboa Kenya. Wiper, Wiper. Hii ni wakati wa kujikomboa. Wewe kijana, kama una mauaji katika nchi yetu ya Kenya, Ruto.